Kutokana na ukosefu wa stadi za utatuzi wa matatizo miongoni mwa wazazi, kumekuwa na changamoto kubwa katika namna wanavyoshughulikia matatizo na tabia za watoto wao. Mara nyingi hali hii husababisha wazazi kuishia kutumia mbinu zisizofaa zenye kupelekea vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kwa kudhani wanawafunza maadili bora. Katika kuliona hili, shirika lisilo la kiserikali la UWEZO Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaotekeleza mradi wa stadi za maisha na maadili kwa vijana pamoja na watoto wamekutana mjini Morogoro, lengo likiwa ni kufanya tathmini ya pamoja juu ya mradi huu.
Kutokuwa na stadi za utatuzi wa matatizo, wazazi walichukua njia zisizofaa za kushughulika na makosa ya watoto wao, za kushughulika na tabia za watoto wao na mambo mengine yanayohusu watoto wao. Jambo hilo liliongoza moja kwa moja kwa wazazi wengi kujikuta wanawafanyia ukatili watoto zao wakifikiria kwamba wanawasaidia wawe na stadi nzuri za maisha, wawe wana heshima na waweze kuwasaidia watoto zao wawe wanafaa katika familia zao, lakini pia katika jamii zao kwa ujumla.
Inaelezwa kuwa kwa sasa kuna uheni kwa wilaya zilizofikiwa na mradi huu. Wazazi wameanza kutumia stadi za maisha katika kutatua changamoto za watoto wao.
Tumeweza kushuhudia juu ya mabadiliko chanya ya watoto pamoja na wazazi, namna walivyoweza kuhusishwa katika kuweza kufahamu njia sahihi za kuweka maadili na stadi za maisha kwa watoto wao. Kwa hiyo miongoni mwa faida ambazo naweza nikazisema ni kwamba kuna mabadiliko chanya ya kifikra juu ya namna ya kupandikiza stadi za maisha katika kutatua matatizo mbalimbali, kuboresha tabia njema kwa watoto na kumfanya mtoto awe na uwezo wake binafsi wa kuweza kufanya utatuzi wa matatizo yanayomkabili katika jamii yake. Kwa hiyo utekelezaji huu ambavyo unaendelea na unavyozidi kutekelezwa katika halmashauri yetu, moja kwa moja tunaona mabadiliko hata namna wazazi walivyokuwa wakipokea na namna wakichukulia jinsi gani ya kuweza kuendana na watoto wao katika hata marekebisho ya tabia imekuwa ni tofauti na mwanzo kabla ambapo mradi haujaweza kutekelezwa. Kwa hiyo mategemeo yangu, ninaamini kabisa kwamba mradi huu endapo utaendelea kusambaa zaidi, watoto wetu wataongezeka kiwango kikubwa cha kuweza kutatua matatizo yao wenyewe, ikiwa ni sehemu mojawapo ya stadi za maisha. Lakini vile vile kiwango cha uelewa cha wazazi kitazidi kuongezeka, kwa sababu licha ya kuweza kuwaona watoto katika mtizamo mmoja kwamba watoto hawa labda hawana faida au hawana uwezo wa kuweza kuwa na tija katika maisha yao, kupitia kujengewa stadi za maisha watoto wanaweza wakawa na faida kubwa, na pia tunaweza kuwa na jamii ambayo ni nzuri isiyo na shida na wakawa raia wema. Sababu ukiangalia kwa sasa watoto wengi wanaharibika ni kwa sababu wengine wamegoma shule, wengine hawana hamasa na kufanya vitu vilivyo chanya, ni kutokana na ukosefu wa maadili pamoja na ukosefu wa mbinu au na stadi za maisha.
Huko Zanzibar nako mabadiliko makubwa yameanza kuonekana. Watoto waliokuwa watoro shuleni sasa wamerejea madarasani na kufurahia masomo yao kwa mtazamo mpya.
Kurejesha wanafunzi skuli, ambao wanafunzi wanakuwa ni watoro, hawajui, hawajitambui, hawaoni umuhimu wa kusoma. Lakini hili tumepata matokeo mazuri kutoka kwenye wilaya Kaskazini A. Wanasema kwamba kwa sasa hivi wanafunzi wamekuwa na hamu sana ya kurudi kujifunza. Na vile vile tukiangalia katika ushiriki wa wazazi na walimu, tumeshuhudia kwamba kupitia mahojiano yetu na walimu kupitia shule za zile ambazo zina boarding au tunasema zina kambi za skuli. Kwa mfano Lumumba, walikuwa wanasema na changamoto kubwa ya wazazi kuto kushirikiana hasa katika swala la kupeleka wanafunzi kukaa kambi. Lakini kwa sasa hivi takribani wanafunzi wote wanakaa kambi na wazazi wanashirikiana pamoja na walimu katika kujua au kufuatilia maendeleo ya wanafunzi. Kwa hiyo niweze kusema tu kuna mambo mengi na tumepata stori nyingi tu kutoka kwenye hizi shehia. Lakini vile vile tumeona tumeibua vipaji vingi kwa kupitia mradi huu baada ya kuona kwamba kwenye hizi stadi za maisha kuna ubunifu pia. Kwa hiyo kwa vile tulikuwa tunatumia demonstration za wanafunzi Ambao walikuwa tayari na wao washapata hizi stadi za maisha kwa kiasi fulani. Kwa hiyo imetoa wigo kwa wanafunzi wenzao na kwa vijana. Kwa hiyo wakaweza kuwa na uthubutu, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinawashinda ni uthubutu wa kuweza kufanya yale mambo. Kwa hiyo tumeweza kupata vijana ambao wana uthubutu wa kuibua vipaji vyao kwenye masuala ya utungaji, kwenye masuala ya performance ya michezo mbalimbali, lakini kwenye masuala ya ubunifu wa vitu mbalimbali ambavyo vimebase katika masomo yao. Kwa hiyo hili limeonyesha ni successes nyingine na mashirikiano baina ya wanafunzi, lakini vile vile na walimu, na kuondosha ile hofu hata kwenye familia, kwa sababu wazazi wanakuambia saa nyingine, kumbe vile ni vizuri kumpa mtoto fursa ya kuweza kuongea au kuchangia.
Mradi huu kwa sasa unatekelezwa katika wilaya 6 nchini Tanzania, unalenga kuhamasisha wazazi kuweka kipaumbele katika kukuza stadi za maisha kwa watoto na vijana. Debora Eliasi ni afisa ustawi kutoka shirika la Glami Tanzania, anaeleza matarajio yao.
Na kupitia mradi huu wa Alive, sisi kama Glami tuna matarajio makubwa sana na tunafurahi kwamba kwa sasa tumeanza kuona japo mabadiliko kidogo yameanza kutokea, na matarajio yetu makubwa sana kwenye upande wa jamii ni kuona kwamba wazazi wanashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba stadi za maisha kwanza wanaziishi wao kama wazazi, ili watoto waweze kupata mfano wa kuigwa kutoka kwa wazazi wao, lakini vile vile wanaweza kuzichochea na kuzifundisha sasa kwa watoto wao na kuwatia moyo watoto kuanza kuziishi. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba wazazi na wanajamii wamekuwa wakichangia sana kwenye masuala ya vitendo vya ukatili, lakini pia na wamekuwa wanasababisha vikwazo mbalimbali kwa vijana pia kufikia ndoto zao. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa Alive, na kwa sababu tumeanza na wazazi, tunaamini kwamba sasa wazazi wanaweza wakashirikiana na sisi kama Glami, watashirikiana na walimu kuweza kuhakikisha kwamba huyu mtoto wa Kitanzania ambaye tunampicture tuweze kumpata, ambaye ana maadili, ambaye anajiamini, anaweza kutatua changamoto zake, anaweza kuwasiliana vizuri, lakini pia ni mzalendo kwa nchi.
Mtoto akiwa na stadi ya maisha na maadili, hata akimaliza elimu yake itakuwa rahisi kupata ajira. Tunaona watu wengi wanashindwa kupata ajira kwa sababu amesoma vizuri, ana zile hard skills, yani ni mwanasheria lakini ni mwalimu, lakini hana uwezo wa kuwasiliana vizuri, hana uwezo wa kuzungumza na wenzake vizuri. Akienda kwenye interview, hata akiambiwa tu kwamba tuelezee utafanyeje kazi na wengine kama team, team building skills, kazi ya kufanya kazi kama team, hiyo ni stadi ya mawasiliano, ni stadi ya ushirikiano, inaitwa collaboration kwenye stadi za maisha. Kwa hiyo vijana wengi hawana hizi stadi. Kwa hiyo tumegundua hili ni tatizo. Sasa tunaanzia wapi? Mitaala yetu mizuri iliyoboreshwa imejumuisha hiki kitu, lakini serikali haiwezi kufanya peke yake. Lazima wadau sasa tuunge mkono serikali na kuhakikisha kwamba tumekuza stadi hizi muhimu za maisha na maadili kwa watoto wetu.
Hii ni hatua kubwa katika kuhakikisha watoto wanapokea malezi bora na fursa za maendeleo ambazo zitawasaidia katika safari yao ya maisha. Hii ni Rindimo Media na mimi ni Farida Mangube.